Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Mgendi Maenga Malahe, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Morogoro. Nimewaiteni hapa kwa jambo moja mahususi. Nahitaji kuwaeleza Watanzania na wanachadema, hususan vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwamba nimeamua kwa dhamira ya dhati kumuunga mkono Wakili Deogratias Mahinyila katika nia yake ya dhati ya kuomba nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa. Deogratias Mahinyila nimemfahamu tangu akiwa chuoni. Amefanya siasa za chuo, akawa spika wa bunge la Daruso pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini baada ya kumaliza masomo yake ameendelea na harakati za ujenzi wa chama. Hata nikimpima katika historia yake ya mapambano na kusimama na wananchi, naiona dhamira yake ya dhati, nje ya kwamba ana sera zilizothabiti, lakini pia historia yake inajieleza dhamira yake ya namna gani ataenda kulibadilisha Baraza la Vijana Chadema kuwa lenye mlengo wa kuleta ukombozi na kusaidia chama kushika dola. Deogratias Mahinyila ninamuunga mkono kwa sababu kuu tatu. Moja, amekuwa miongoni mwa vijana wachache ambao wamesimama na chama katika nyakati zote tangu aanze hizi harakati. Mfano, amekuwa na sisi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwetu hapa mkoa wa Morogoro tulipata kesi ya wanachama wetu walikamatwa wakapewa kesi ya kupotezewa muda ambayo alikuja kuishughulikia, na tarehe 16 mwezi wa 12 wakawa wameshinda kesi. Vijana wetu miongoni mwa wale 19 walikuwa ni 6. Lakini pamoja na hayo kuna mambo mengi ya kisheria alikuwa anatusaidia kwa mkoa wa Morogoro wakati wa kampeni za serikali za mitaa. Pamoja na hayo, Deogratias Mahinyila amekuwa miongoni mwa vijana ambao wamejipambanua. Ukitazama namna ya siasa anazozifanya, ninaiona dhamira yake ya dhati ya namna atakavyoenda kulifanya Baraza la Vijana liwe na mwamko wa kuleta mabadiliko katika taifa letu. Lakini pia katika sera yake ya kutusaidia sisi vijana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kila mkoa na kila wilaya angalau tuwe tuna watu ambao ni mawakili ambao tunaweza tukawafikia kwa wakati tunapokuwa tunafanya shughuli zetu za kisiasa, ili kuepukana na mitego ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaweza ikatukumba kwenye inayoendana na masuala ya kisheria. Hilo mimi naliona ni jambo kubwa kwa sababu litatupa ujasiri vijana, lakini itatupa uhuru wa kufanya shughuli zetu pasipo na shaka yoyote, kwa sababu tunakuwa na watu wanaotusaidia kwenye masuala ya kisheria. Na tuzingatie, siasa na sheria ni vitu ambavyo vinaendana. Unaweza ukawa mwanasiasa mzuri, lakini kama unafanya makosa ya kisheria inaweza likakudropisha na ushindwe kufikia malengo yako ya kisiasa. Hivyo basi, mimi binafsi ninamuunga mkono Deogratias Mahinyila, na ninatazamia tarehe 13 vijana wenzangu wote watamuunga mkono na tutaenda kumkabidhi majukumu ya kuliongoza baraza hili. Pamoja na hilo, ninawaomba, pamoja na kwamba tunaendelea na majadiliano na viongozi wenzangu wa majimbo na wilaya, pamoja na wilaya mkoa wa Morogoro, pamoja na majimbo mkoa wa Morogoro, ili tusimame pamoja kama wana Morogoro kumuunga mkono Deogratias Mahinyila. Ninawaomba pia Watanzania na vijana wote ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu tumuunge mkono Deogratias Mahinyila ili akafikie zima yake ya kulijenga baraza la vijana ambalo litakataa uoga na litaona uoga ni dhambi, na tutasimama wote kuhesabiwa ili kulikomboa taifa letu. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.